Wow, guess what? Leo tumeingia ground na bosi mwenyewe. And guess tuko wapi? Tuko Shiranga. And guess tunafanya nini? Kupeana maji. Ah, kumbe watu wa Shiranga wako na leak tunakuja. Jua aje hawa tunakuja, just listen. Ah. And of course he was smiling. Who can remember hiyo mama mnaona hapo? Mnakumbuka we had his story previously. And let me tell you, leo tumeamua tukuja. Unaona vile wamama wako happy. And we have to understand what has been going on because this mom has a story to tell. So ako na biashara anauzanga makaa, so lazima prophet angeenda kuangalia ajue how business is. So the woman said, oh, Nabii ulifungulia kazi inaendelea poa, and Nabii was concerned. Just listen.
Saa ingĩ ngaruga tũchapo.
And she was like, oh, saa ingine mi napikanga chapo, but trust you me, I'm going to start again.
And Nabii promised atacha huyu mama amesimama kabisa because he really loves this woman. Amemtoa mbali. By the way, if you can remember of her story, she's among the people mwenye alikuwa ameabandoniwa na watu wao. She was almost dying, but today she is smiling. Just listen. And I'm telling you, from her voice you can hear she has a testimony she can give. Guys, watoto wakaingia and boom, Nabii akasema zi peni hao watoto chenye wanataka because he really love kids. And then alikuwa ameona maji imekuwa ndogo, so anataka watu wakunywe maji because the line was so big. Akaamua watu wachote maji. So akaitisha gari na gari na gari za maji zikuje because mitungi ziko mingi as you can see. So akasema watoto waanze kupewa biscuit and whatever they want. So that is what was happening exactly. Down here a lot is happening as mnaona watu wanakunywa maji and anapiga story pale na one of our church members because we anapenda watu. And as mnaona hapa, mnaona team Karangu akiomba namba, anasema nisaidie namba, like I wanna give you a call, like hey, prophet umetusaidia. Na watoto bado wanaendelea kujibamba. So hapa tuko na mama aliamua kumpigia shukrani. Acha tusikie alikuwa anamwambia nini.
Nĩ gũkena tũrakena mũthenya wa ũmũthĩ kũreherwo maĩ nĩ Prophet Kanyari.
Oh, and she was like, yo, ni gukena turakena, like we are so happy kwa prophet kutuletea maji. As you can see hapo tuko na msichana wetu mdogo ambaye anaweza atusaidia kubeba maji because we tufanye nini? Nabii kama mwenyewe anachotelea mitungi maji and is like haogopi kupata maji. Like imagine mtu ako na Lexus na magari zake enda huku nje anachotelea watu maji kwa mitungi. And of course it is fun because he loves compassionate so much. Guys, imagine anapenda compassionate so much. He wishes hata anaweza kuwa anakaanga hapa around akuwa anakuja kuwachotea maji kila siku, like awe anawapatia. So hapo kukakuja a certain mom, she complained of her auntie and akasema, prophet please, my auntie is very sick, anataka kukuona, just a word of prayer. And because the auntie trusted Nabii so much, ni lazima Nabii angeenda. So hapa akatupanga panga, akatuambia acha tuende hivi, tunarudi, tupite hivi, tupite hivi, tupite hivi. Na kidogo kidogo tukajipata huko, tukacha wengine wakirun kupeana maji because next we are running a program ya kupatiana unga ambayo tutapea kila mtu.
Na hivyo ndo tumefika kuona the auntie, as mnamuona ameketi hapo, explain to prophet what is.
Rĩu ndĩragĩtinda gũkũ ngacaria mũndũ wa
It was a very sad story to hear and
Na
gũtinda nake.
Nabii
rĩu ndagĩtarĩ,
Ikarai thĩ, kaeni chini.
had to listen it all.
kaeni chini. Na rĩu ndagĩtarĩ arauga atĩa?
Ampatie tu a shoulder to lean on at least and see how they can
Ndagĩtarĩ marauga atĩa?
We njaikarire wiki.
work things out. Akona pressure,
Thibitarĩ.
Ĩĩ kũgũrũ ndĩrona haha nĩ gũcenjetie ũkũhoere
akona sukari and the same time she's not okay. Alidungwa huko chini ya mguu, as you can see hiyo ni mguu.
Kai.
Then there is a kidonda
tũkwenda gũkũta. Ndona
Ĩĩ
alidungwa na huku chini kwa
kũirĩte
ĩĩ nĩ ndona nginya nĩ kũirĩte.
mguu, so iko na inapata usaha na haiponi.
kũraimbĩte nginya hau ndĩna hakuhĩ mweri kuma ndathecwo nĩ gũthondeke biũ biũ ũngĩigua ta aturĩte arauga mbu rĩu irima rĩha
So at any given cost haiwezi hata kanyanga chini because the leg itself is not giving. So as you can see, mnaona usaha inamwagika kumwagika.
Haiya, na nĩ ma, it's very true.
That is how the leg looks like.
Na ĩgaita maĩ.
Nĩ ti mahira marakiuma irima-inĩ na kũu.
Jesus. Nĩ mahira. Rĩu ndũngĩkinya thĩ, ndũngĩkinya thĩ.
Ndigĩkinya.
Guys, people are going around huku nje. You can see sasa haizi kanyanga chini, she can do nothing. But all in all, in God everything is possible. So we had to pray and involve God in everything because we believe in prayers and she is also a believer. And I mean God wanna someday make her walk again. So guys, that is how we went it through and that is how we got into prayers.
Jina la Yesu. Jehova, wewe ni Alfa na ni Omega. Naamini Mungu uko na uwezo ya kuponya, kubariki na hata kuinua.
And yes, we are back to our schedule. Hapa tunapeana unga. I'm telling you, wamama wamebeba unga. Like they are so happy. Like, hey, nabii anapeana. Yo.
And even you can feel the struggle ya kustruggle kupangia watu laini ndo aweze kupata anything.
Aya, pangeni laini hapo.
So hapa akaamua spoil watu juu sasa watu wengine wamepata unga, akaamua wa spoil so matoi na machapo.
Eh?
And so akaspoil watu na machapo, wakakula wakakula, and we continued with our program ya kupeana unga, of course.
Watoto hawanaga story na
Imagine ilibidi tu ajitoe because watu wamekuwa wengi hapa, kapanda kapikia haraka haraka ndo afikia Lexus huko mbele, at least ndo aondoke. Guys, and that is how our day was. That is how beautiful our day was. We love you, we thank you and we appreciate you all. Thank you for your time. Till next time.